A long-time investigation by ITV has found that most animals die because of Katuma River, which dries up during dry seasons, are hippos between 700 and 800 squeezing themselves into muddy waters in a single place or riverbed or ponds, where they fight each other in completely muddy waters, always hot and unfavorable for marine species. In an interview with ITV, some Katavi National Park departmental heads, including Davis Mushi, in charge of security, and a park ecologist, Elisa Manasseh, said in addition to effects of environmental degradation, drying up of the river has also caused negative effects of most marine creatures and wildlife. Some species were in danger of disappearing while in a struggle to search for water. Wildlife, including elephants, buffaloes and hippos, moved to villages and human settlements, triggering conflicts with people, some of whom are killed.
Wanyama kama vile mamba huwa wanapata shida za kulazimika hata kuchimba mashimo na kuishi kwenye mashimo pembeni ya kingo za mito ambayo sio hali ya kawaida.
Animals such as crocodiles face a miserable situation due to lack of water and are forced to find or make caves under river banks, which is not normal to them.
Wanyama wanapotoka kwenye maeneo yao ya asili na kwenda kwenye maeneo ambayo sio maeneo yao, kiulinzi inaleta shida.
When animals migrate from their traditional habitats to other places in search for water, their security comes at risk.
Kwanza sehemu kama hii ndio wapo majangili wanakuwa ni rahisi kuwinda wale wanyama, kwa sababu wanakuwa wengine wamekwenda vijijini kutafuta maji kule, wengine kama hapa ni mpakani kabisa na kijiji.
For example, in such places it is easier for poachers to hunt and kill them. And also the animals can destroy crops in villages, and where there is confrontation, they can also kill people.
Kwa hivyo wanyama kuondoka hapa kwenda kijijini ni rahisi vile vile kusababisha vifo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uhifadhi kutoka taasisi ya kimataifa ya uhifadhi wa mazingira Jane Goodall Institute JGI, Emmanuel Mtiti na Goodluck Mwamsojo kutoka mradi wa hifadhi ya mazingira ya bonde la Ziwa Tanganyika wameshauri juhudi za pamoja zifanyike kuzuia kasi ya uharibifu wa mazingira inayoendelea wilayani Mpanda, ambayo wamesema inaweza kusababisha wananchi kuingia kwenye migogoro mikubwa kutokana na kuadimika kwa rasilimali ya maji ambayo ni muhimu kwa maisha ya binadamu na viumbe wengine.
Director of the Jane Goodall International Institute, Emmanuel Ntiti and Goodlove Mwamsojo from Lake Tanganyika Environment Conservation Project, advised and called for concerted efforts to be taken to prevent the pace of continued environmental degradation in Mpanda district, which could push people into major conflicts, and scarcity of water, crucial for survival of both mankind and other creatures.
Kwa tunapozungumza
We speak of hippos, crocodiles and fish as indicators and their plight and also impact on mankind. Despite availability of expertism and technology, mankind has never managed to produce alternative water.
Badala ya maji.
Inatambulika kwamba Mtanzania
It is agreed that a Tanzanian can go at will and live anywhere he or she likes.
lazima tufikiri kwamba tunapoenda kukaa maeneo bila kuwa na utaratibu maalum na bila kuwa na mpango maalum, kila kitu ukifanya bila utaratibu kinakuwa ni vurugu.
But without considering special procedures which are required to be followed, such a move can lead to unrest and catastrophe.
Kama Waswahili walivyosema, nguvu ya mamba iko kwenye maji.
There is a saying in Kiswahili that power and strength of a crocodile is in the water. After drying up of Katuma River, these crocodiles, whenever they see mankind, they fear and flee to hide in caves, whereas if they were in the water, they would see mankind as prey.
Ni Vedasto Msungu wa ITV.